Kidogo tu, acheni kupiga simu inaangu. Inakuja mama nitafutishe nyumba hata kama inakaa aje, bora tu nikuwe tu niko safe. Haina shida, hata kama kuna maandamano nitakuwa safe tu. Acheni kupiga simu walai, simu ina hang. Kiti goja tu nitakupigia tuende. Taenda.
Shida ni umalaya. Hmm?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Sinaona guys ajibu.
Uliniambia niende, wewe unataka aje?
Wewe unataka kwenda. Wewe umejipanga kuenda.
Ni nani mwenye nyumba? Na nani alianza mambo ya kumambo na kuenda? Si ni wewe? Jana comment section akasema uombe msamaha, ukasema ulinijibu nini? Kati yangu na wewe ni nani amekosea mwingine?
Wewe unajua?
Ah ah, nijibu tu swali simple.
Guys, listen guys, sikizeni.
Kati yangu na wewe nani amekosea mwingine? Si kuniuliza unataka kuenda. Nijibu tu, kati yangu na wewe nani amekosea mwingine?
So wewe hujanikosea.
Mimi nimekosea aje?
Okay, wacheni nimuulize simple simple question. Are you ready to live that kind of life I'm living?
Live gani?
Huh?
Aje?
Hivyo venye unasema wewe huwezi participate. Are you ready to live? Because that is my life.
Kwani tuliko reason ya kukosana ilikuwa nini tuanzie?
Mi sijui hata.
Ujui chenye ulifanya?
Mm.
Ujui chenye ulifanya? Nikae chini tuongee.
Nilifanya nini?
Nikae chini tuongee ama niendelee kupack tu? Ujui chenye ulikosea?
Sasa unaenda wapi?
Nakuuliza swali tu. Oh.
Juu nikaa huyu ni mtu ameshapanga hata saizi hata tukisolve nikaa ashapanga mambo yake. Hmm? Sinaona I'm trying to question her na ameshaingia life yake. Hmm? Who is the man in this house?
Nataka tufanye je? Nimekuuliza swali tu. Mi kuende live yangu haina shida, mi naende live. Kati yangu na wewe nani amekosea mwingine?
Sasa ulikosewa aje?
Hukukosea mahali? Hukukosea?
Ulikosea.
Eka simu hapa tuongee ndio ujue ulikosea wapi. Eka simu hapa. Kama hukukosea. Ndio nikuja na hadi na evidence. Ndio nikupea hadi evidence sahi. Kaa hapo.
Cheni akuje guys. Basi mimi kitu yenye nakosania na yeye ni kubadilisha tabia zangu, na hizo siwezi badilika. Mimi ni hivyo hivyo.
Ah, si hiyo, akacha kuongea kama sijakuuliza chenye nakuuliza. Umesema hujakosea, si utulie kama hujakosea. Umesema hauna makosa. Oh, si niwakishie ile.
To solve kuja hapa tuongee.
Na solve niwakishie hapo. Ni gani? Niwakishie.
Sitawaka, ngoja iload na load.
Hii cable. Hiyo cable weka.
Lazima tuwakishe ring light, siko sawa? Si useme.
Oh, umesema hujakosea. Nani amekosea mwingine? Nani amekosea mwingine?
Si mimi ndo nataka kujua umekosewa aje juu wewe guys, aliingia live akasema aje? Guys, kesho mimi naenda, mimi tupatane pipeline, mimi tufanye nini?
Sawa. So, issue ya kwanza, Mkamba aliingia live. Aliingia live tukua ni jana, juzi ndo alianza maneno. Aliniambia Nana tutoke tuende tukisalimia mafans wake. Kupanda juu tulikuwa tunapatana na watu tunawasalimia. Mkamba nikiacha nyuma kidogo anaanza kusema aje kwa live, Nana kiburi. Nana kiburi anisikizi. Tukaenda tukapatana na wamama.
Lete sura hapa.
Wamama. Tulienda tukapatana na wamama, walikuwa wamama watano, wasita hakumshika, wasita nilibaki na yeye. Tukapatana na wamama wakambeba. Mkamba ako live anaambia watu Nana amekataa kunifuata, ako na kiburi. Of which alibebwa na wamama. Ulibebwa. Ulibebwa, usikize.
Uzuri guys, tulikuwa live na nyinyi. Uzuri tulikuwa live na nyinyi. Nilibebwa. Semeni yes or no.
Alibebwa, ulibebwa na wamama, walikubeba.
Nilibebwa. Semeni yes or no. Tulikuwa live na nyinyi. Nilibebwa.
Mimi ndio niliona.
Semeni yes or no.
Juu sasa guys, ulibebwa bei na tukabaki na mmoja tumekaa chini.
Tulikuwa kwa public. Yes or no guys?
Walikubeba, mbona usikubali?
Wamama watano wakanibeba, wakanipeleka wapi?
Bei hata ndio nilishangaa nitakufuata. Je, uko hapo wamekubebanisha? Mimi nashangaa sasa nitaenda nikushike wapi? Huyu mmoja mwenye tulibaki naye tukakaa hapo chini. Mimi nikakaa chini ningefanya aje? Umebebwa. Sasa tu imagine sasa aje unasema hukubebwa.
Sasa mi najua wamama, mi najua wamama.
Ulibebwa, kubali. Na mbona unakubali wakushike? Mbona ulikubali wakubebe?
Guys, mi sijui ya wamama na mi mafan. Nakumbuka topic amesema aje, ilikuwa tunaenda tukisalimia mafans. Na hawa mama walikuwa wanauza nini?
Ulibebwa, ulibebwa.
Walikuwa wanauza nini kwa hoteli. Kuuza kwa hoteli wakasema aje, Mkamba ndio yule, Mkamba ndio yule. Na the purpose was hiyo life ilikuwa ya kuenda tukigotea mafans. Unaona? Tukigotea mafans. Sasa kitu ya kwanza tukipatana na fan tulikuwa tunamgotea, akituita tu, si hata tulikuwa tunatafuta mtu tu akituita kwa barabara, Mkamba, tunaenda tunamsalimia, tunafika photograph. Sasa hao wamama ile tofauti ilikuwa walikuwa wanauza kwa hoteli. Na huyu mama mmoja tulipatana na yeye alikuwa side ingine. Sasa Nana, the moment tunaenda kwa barabara, tunaenda kusalimia mafani. Tukipatana na chali hana shida. Lakini tukipatana na dem yote msichana na lazima aombe tu picha. Akiomba picha tunapiga, lakini alikuwa ana jam. Ana jam. Na hao watu siwajui, na the end of the day tulikuwa tunarudi kwa nyumba. Mnaona?
Hebu mkumbuke
Haya, kitu ingine, wacha nimalizie hapo kwa wamama. Hawa wamama ni watu hata wako na familia zao.
mimi hata story ya mama sijamaliza. Juu hata mmoja alinitusi, mmoja alinitusi.
Si ungoje ni
After mmenirudia, after wamekubeba wamekupeleka Wewe na sikizanga mtu.
hakukutusi. Na Guys,
Wewe upeange mtu time aongee.
imagine guys. Unaona kwa nini alikwambia hivyo? Juu umeshavurunga ukaenda huko wanakuita tu wakusalimie.
Mimi sikuvuruga. Guys wenye mlikuwa kwa hiyo na nyamazanga tu, nyamazanga mtu akiongea.
Si tuna promote wale wa mama. Aya, sema.
Wenye mlikuwa kwa hiyo live, mi hakuna mtu nilifuruga. After wamembebanisha huko kwa barabara, nilikaa chini. Akawaambia Nana ndo huyo. Nana ni kichwa ngumu, amebaki huko hataki kunifuata. Ndo mkarudi na huyo mama mmoja mwenye alikuanga mfupi, sijui ni kama ni Mjaluo. Mkarudi naye akaniambia, msichana na wewe huwezi amka, kiburi ni ya nini? Ndo wewe ukamsupport ukamwambia, mimi hata nasikia ananichokesha. Ndo nikaambia mmoja acha tu niende, nikaamka tukafuatana. Walikubeba, kubali tu yaishe. Kwa hiyo live tu vile tulitoka kwa nyumba, ulienda tu ukiniharasi kwa hiyo barabara. Unajua si lazima usalimie kila mtu. Ni sawa msalimie, lakini kwa heshima tu. Tu imagine sasa ni mimi nilibebwa na wanaume. Hivyo tu sasa jiweke kwa hiyo kiatu yangu.
Sasa nilibebwa, unajua anaweka nikaa nilibebwa hivi majuu hivi nikapelekwa kwa nyumba yao ni.
Kubebwa si tu wanakuinua juu.
Si tulikuwa tunaenda kwa hoteli yao kuwa nini? Kuwa promote. Si tulienda kwa tukabuy juice.
Aya, tukatoka hapo tukaenda beach. Ni hiyo siku tu juzi tukaenda beach. Mi sikuwa najua kama tunaenda kuswim, sikuwa na nini swimming costumes. Nikaenda nikahaya ya soso. Mkamba ako live. Ananiambia nilikuwa nimejifunga nini? Nimejifunga leso, kaleso kadogo tu, cover up. Mkamba ananiarasi nini? Live anasema nitoe. Of which hiyo nguo ilikuwa fupi inakaa vibaya, singetoa uchi yangu. Lakini Mkamba akaingia live. Oh, eri Chichi, siku nilikuja huko na Chichi alivaa vile nataka, sijui yo na nani mshamba. Hebu ongea vile ulisema kwanza. Recording ziko nizicheze saa hii, recording ziko nizicheze saa hii ukiniarasi juu ya hiyo nguo.
Guys, listen, listen guys. Unajua kitu ya kwanza wacha niulize babe. Babe, wewe ulinijulia wapi?
Jibu chenye nimekuuliza, utaniuliza.
Ndio hiyo sasa nakuuliza ulinijulia wapi?
Nijibu kwanza. Nijibu kwanza. Nijibu kwanza chenye nimekuuliza.
Aje?
After tumeenda nini beach, uliongea aje? Na hadi ukaongea kuhusu Chichi. Mimi unanikombea na watu wengine mbona?
Okay, wale mademu ulikuwa na wao ulikuwa umeona wamevaa aje?
Si lazima nivae kama.
Mimi nilikuwa nataka kupea idea, babe, toa hiyo sababu umevaa hiyo uingie.
Mimi ni Nana. Idea gani?
Sasa anaingia kwa nini amefunga leso surely?
Idea gani? Mlikuwa kwa hiyo live akisema nitoe muone. Na hata wenyewe anakuambia, na wewe unasema tu to zoom.
Ati tu zoom.
Ngoja, niko na recordings. Uzuri ulirekodiwa. Acha tu tutafute hizo recordings. Ukaambia wewe na nani kitu na nao mlikuwa hiyo live.
Okay, ukitafuta tafuta, wacha niulize watu kitu, ukitafuta endelea kutafuta. Guys, wacheni niwaambie kitu moja. Kitu yenye mimi nakosania na ni moja hivi. Mnaona? Kitu mimi ni kama sasa comment section. Nimepata tuna comment section pale nje. Ni msichana sasa hizo natembea na Nana. Comment section akuja anisalimia kwa barabara. Unajua dem atakuwa tu excited, Mkamba tumepatana tunaweza teka picha. Unaona sasa shida mahali tunakosania na yeye ni hapo, dem anataka kuchukua picha alafu hapo ananyamaza pale kando. As in dem amesema tuchukue picha, na si ukam tuchukue picha, like dem hana shida, mi hata simjui. Sasa Nana akiitwa anakaa pale kando hataki kukuja.
Si hivyo.
Listen, hataki kukuja. Haya, sasa nikitoka hapo Nana hajaongea. Tukienda hapo mbele anaanza kukasirika na anaiweka kwa akili na kwa attitude. Sasa tukienda hivyo amenyamaza, amekasirika, naenda hivyo, yani ni kama sasa imekuwa huyo mtu hata tukininia hapo tunamwacha hapo. Tukimwacha ni fun. Tumemwacha hapo, hata mimi sijui hakuna namba amenipea, hakuna kitu amenipea. Shida ndio hiyo tunakosania na yeye.
Ngojeni msikize hii recording, nyamaza. Ngoja tu. Si eti tunakosana juu ya hiyo.
Huwezi tulia mtu afanye kitu yenye anafanya.
Hebu msikize hii kwanza. Hii tulikuwa huko, muone tu vile nilikuwa nimedress.
Na wewe si utulie, ni nini maana na Huwezi tulia mtu afanye kitu yenye anafanya.
Sasa hapa tulikuwa tunaulizana hiyo leso nitoe na
Ngoja siwache iongee recording. Sasa unaongea tena record, weka recording tusikize. Hai?
Sasa mtaenda kuswim na simu.
Weka recording tusikie, acha kuongea.
Turudishe hivi hadi hapa.
Haya, niambieni makosa yangu.
Sikiza tu rekodi niishe.
Ndio nachukua video sahi.
Make sure simu zote zinaonekana. Pia huyu mmoja. Huyu simu moja kazi.
Kwa simu ya Mkamba.
Nichukue video.
Chukua hii, chukua hii ya Mkamba.
Chukua hii iko live.
Hata si hiyo.
Ngoja, si ametuwekea hiyo, si ungoje tusikie.
Kuna ingine hata si hiyo. Hiyo ni yenye nimepatana nayo.
Comment section hawana chill. Ati camera focus, niko busy.
Hii ilikuwa picture, kuna hizo recording. Kuna hiyo.
Concentrate basi. Chukua ikiwa hivi. Video inafaa.
Sasa tucheze next. Sasa hiyo.
Haya, twendeni huko sasa. Sasa hapo guys, nimekosea nini hapo?
Si hiyo, ni yenye nimepatana nayo.
Kuna kitu nimesema ya ubaya hapo, nimekosea.
Kuna yenye nimeweka yenye nimepatana nayo.
Au mademu wote si walikuwa hapo?
Recordings ziko. Acha mambo na madem.
Si umetuwekea hiyo? Guys, hapo nimekosea nini Mkamba?
Recordings ni mingi. Hiyo nimeweka tu yenye nimepatana nayo. Recordings ni mingi.
No, I cannot leave the like that.
Hata hiyo yenye haujapatwa kwa nini kwa makosa ziko.
Guys, wacheni niwaambie, mtu tu akitaka kukuacha anatafutanga mbinu yote ndio aende.
Ziko. Unaona hapo kwanza hii ndo alishikana matiti. Unaona hii? Ni nini unaniangalia? Singoja uone. Recordings ni mingi, acha kusema ya kwanza hujaonekana. Ingine ni recordings ziko, tutacheza zote. Hebu mfocus na hiyo record. Tulia. Ngojeni.
Wameshaona.
Recordings ni mingi.
Hebu kwanza nini tu.
Unajua sasa wewe hupendi kuambiwa ukweli.
Na sasa utaonyesha record na tulikuwa tu solve. Si ndio hiyo tuna solve. Sasa ukianza kutukila record ile washaona, washaona kitu moja guys, juu hii kitu itaishi kujirudia kwa hii nyumba.
Na sikubali basi ulikosea. Ni sawa, ulikosea. Ulikosea.
Wacheni niwaambie kitu moja. Huu mtu utaishi kosana kwa hii nyumba. Na kuna kitu mbaya kaa kushindia kitu moja. Unaona? Mimi hivyo ndo naishingi na she knew me like that. Hata kuja kunicontrol kwa maisha yangu. That is me. Na mtu akichoka na mimi aende. Mtu akichoka hata kuja kunicontrol venye nitaishi. That's how I stay, that's how I live. Yeah. Yeye kama si TikTok angenijua. Kama si TikTok angenijua guys.
Wewe sahi. Sahi unaongelea issue.
Na alinijua juu ya hiyo, juu ya hii TikTok. Na hao mademo amenijulia TikTok. Na there is no way nitaenda pale nje nipatane na fan, ni muignore. Mimi sinanga hiyo kiburi. Ni ignore fan ameniita ile site. I'll go and shake hand with her. I would fear anybody. I would fear anybody guys, because that is my fan.
Michelle,
And she's deserve my greeting.
unajua anipei ruhusa niongee, anipei ruhusa niongee.
Sasa ruhusa na unaonyesha record. Guys, hata hiyo nilikuwa na huyo dem, bado tulikuwa na yeye.
Sasa ni ruhusa hata niongee. Guys, nipisheni ruhusa niongee.
Na wao wenyewe wawili walinishika hivi.
Nipisheni ruhusa. Anaepa story, story ni mingi. Aniruhusu tu niongee.
Story ni moja hapa, hakuna kitu tofauti.
Anaepa chenye nataka kuongea ndo anaenda.
Story ni moja, hakuna story ingine. Story ni moja ya kukua na kunini kushake mademu huku nje.
Story ni mingi, story si moja. Hata mambo na kusheki.
Ni hiyo tu.
Michelle ni nani? Michelle ni nani? Tuanzie hapo. Aniambie Michelle ni nani ndo niwaambie story ya Michelle na Mkamba.
Michelle ako DM kama wewe. Alikuja DM kama wewe ya TikTok.
Ni then nijibu tu Michelle ni nani kwako?
Si ni fan tu kaa wewe venye ulikuja DM. You are just lucky you came, guys.
Acheni niwaambie.
We enda tu kama unataka kuenda juu tutashinda tukiongelea kitu kimoja. We just go. Juu mimi nachukianga kitu moja.
Sawa.
Mtu anakuwa anakuchunga kila mahali, security kila mahali.
Unaona vile analenga?
Ukienda hivi ukiongelesha msichana hata kama ni sister yako, huyo mtu anakuchunga na anakasirikanga tu na ananyamaza. Mkirudi kwa nyuma mmenuniana, mkienda kwa barabara mmemnuniana. Like hataki uongeleshe msichana mwingine.
Na ni mtu amekuita kwa barabara, ni dem mtu amekuita kukuita Mkamba, kuja unisalimie, unaenda unamsalimia, alafu yeye anasimama kando. Ni kama nikaa unaenda kucheat na wewe, nikaa yani ni hata sijui. Badala ya kufuata tu muende na yeye msalimie ule mtu amekusalimia, amekugotea. Badala ya kuja na yeye aone hakuna issue, anaachangwa kando, alafu akiachwa kando, ukimalizana na yule demu umemgotea, anakuja kwake anajam, amekasirika, hataki kukuongelesha. Anakuanga hivyo. Ni ule mtu atakuacha like mko pamoja mmetembea naye kwa barabara. Okay, dem ama mtu amekuita kando, amekuita Mkamba, kuja unisalimie. Kumbe ni wewe, aki, kuja unisalimie hata. Badala muende na yeye na mnatembea na yeye, anakuja peke, unaenda peke yako. Sasa like unaenda peke yako, yeye anaachwa mahali amesimama. Ukirudi hapo anaanza kunini, anaanza kukukasirikia, amesha jam. Na hivyo ndo anachenjingi. Na hiyo day tulikuwa hapo tukifanya hiyo nini ya kuenda kusalimia mafani, mlikuwa mnaona alichange mood, alichange mood.
Niulizieni Michelle ni nani? Niulizieni hiyo swali. Niulizieni na Cindy zinatokanga wapi? Kila siku nikifua nguo zinatokanga wapi? Acha tu niwape chenye mtaniuliza juu nikiongea ananifuruga. Ananirukia juu tu anaanza kuongea vitu zingine. Niulizieni Michelle ni nani? Jana asubuhi alikuwa anaongea na video call na msichana anamuonyesha matiti ni nani? Then Cindy kila siku nikifua zinatokanga wapi? Na jana ukiwa live ukasema aje? Hivyo tu wajibu. Juu unataka kuongea mingi, wajibu hizo zote. Juu nikiongea mnaongea, wajibu tu. Unakosea ukubali.
CD si tunanunuanga na wewe.
Ushanikula na Cindy? Lini?
Si tunakula na CD guys, ona huyu.
Naweza waonyesha, unaona hizo pad tulinunua huko, zote niko nazo hapa kwa nyumba na niwaonyeshe zenye huwa napatana nazo kwa bag zake. Siku ingine nilipatana na nne, kesho yake nikapata ni mbili. Kesho yake tena nikapatana nazo hapa. Na huyu kila siku nikifua nguo niko na hizo pakti tulinunua tatu.
Onyesha, enda ulete, enda ulete. Enda ulete.
Labda ushaiba moja ukaenda nayo. Zenye napatana nazo niko nazo.
Guys, kwa hii nyumba tunakulana na CD, wacheni niwaambie kitu moja. Juu mimi ingekuwa tukulana na CD angekuwa ashapata mbolo.
Never. Never.
Tunakulana na CD kwa hii nyumba.
Never.
Hakuna siku hata moja, na ndio maana tunaenda kufanya shopping ya CD na yeye. Ndio maana hata ile siku tulinunua, anawezaje kubali tununue CD na yeye akuliwi na CD? Kwani mnafikiria aje comment section? Si ile siku tulienda tukanunua CD.
Guys.
Kuna demu anaweza kukubalia ununue CD na bado mimi sikulangi madem bila CD. I cannot. I respect my health. I respect my health. Semeni tu uongo. I respect my health. I do protection. I have future. I know there is sickness there outside. I do with CD. Na ndio maana ile siku tulienda kununua CD na yeye, mliona akikataa. Si tulifungiwa. Hizo tukatumia, tunaenda kubuy na yeye. Juu mimi si mwongo. Mimi namwambianga ukweli. I don't do without CD. I doesn't. Acheni aende alete.
Wewe unajua unaongea kitu yenye hujui. Unaongea kitu na itakufunga. Zenye tulibuy ni hizi pack tatu. Acha niwaonyeshe ni mpya tu na nilizieka.
Hizi ni
Ah, nyamaza. Acha kujitetea.
haya, ongea, ongea. Ongea.
Unaona hizi? Hiyo siku alikuwa ananunua huko juu, ni hizi alinunua. Na ziko full hizi. Sasa kuna siku nilipatana na hizi. Kuna zingine tu tudogo tunakaa hivi. Hizo zilikuwa nne, saa hii hata sioni moja. Zilikuwa nne, kesho yake nikapata mbili. Na mi acha kudanganya, hajawahi nikula na Cindy, hajawahi. Ongea tu ukweli, achanga kudanganya. So hizi alinunua tu show off, muone kama tunatumia, lakini hizi anatumianga kwenda kula wasichana. Unaona hii akitoka kwa hii nyumba na hii baiskeli ni hadi saa 4 za usiku. Niwaambie mahali unaendanga.
Si useme.
So unaona kama hizi zilikuwa hata zilikuwanga mingi. Kila siku unapata moja imeenda, moja imeenda, nazipata kwa mfuko. Sio danganya. Hizi si tulinunua na wewe kutoka siku tulinunua.
Kuna zingine zinakuanga pale, enda uchukue zote.
Hapa hakuna, hakuna.
Tunakula na CD kwa hii nyumba.
Mko na nani?
Huyo acha.
Mko na nani? Unakulananga wasichana nje na Cindy. Hakuna, hizo ni zenye tulinunua tu.
Ndio hizo hapo, ziko hapo kwa ile paketi zilikuwa hapo.
Hakuna. Package na ni zenye nilinunua ni hizi zenye tulinunua. Hakuna. Nilizificha tu ndo siku moja ukuje kusema eti oh nini. Mkamba shida ni wa mama. Akienda hivi, tukiacha kwa hii nyumba akienda hivi, time mnaonanga Niko live peke yangu. Ameenda kukulana huko juu. Ukimpigia simu ashiki. Hata I guess mwenye alikuwa anapiga simu akisema bibi yake Warongai anaweza hata panda hapo juu ajiongeleshe. Shida ingine ni hiyo.
Guys, let me tell you.
Shida ingine niwaambie, si unyamaze.
Sema shida zote, sema shida zote ndo ni solve. Endelea.
Umekubali unapiga umalaya. Unachiti. Umekubali unapiga umalaya.
Hebu sema shida ingine ndo tu solve zote mara moja.
Nijibu ni sawa, one by one, kesi moja kwa moja. Umekubali unapiga umalaya?
Hapana, napiga malaya aje?
Ni sawa. Huwa napatana na Cindy kwa mfuko wako na nakuuliza na unanijibu nini? Last time Chichi alisema amepatana nazo ukajitetea eti ni za best yako. Kila siku best yako unambebeanga nini Cindy?
Nani?
Sio siku nyingine nilisikia ukiuliza na auka. Chichi alipatana na Cindy kwa mfuko ukasema zilikuwa za best yako alikutuma. Anakutumanga kila siku.
Hata yeye anajua hii nyumba ikuli yangu bila CD. Huyu anadanganya tu.
Sasa Cindy na hizi tulinunua na nyinyi na nikawauliza tu ni za nini?
Anyway,
Ulinunua tu uendange nazo. Ananunuanga anaenda nazo.
na kuna CD hizo tumetumia hapa na wewe, hii CD zote.
Hakuna na nani?
Guys, naenda kufanya shopping ya CD kwa hii nyumba.
I swear Mungu moja karamba ndo hiyo. Walai Mungu moja. Hakuna siku, hakuna siku.
Ati karamba.
Cindy
Ah, meramba.
nyamaza. Cindy tukinunua akinunua hata ni hiyo siku tu niliona akinunua. Akinunua umalaya nje. Akienda na hii baiskeli najuanga ni hivyo. Anaenda anacheza pool, after kucheza pool anaenda umalaya na wasichana. Umekubali? Aya, acha niwaambie. Si umekubali wewe ni malaya, unapiga umalaya. Si umekubali? Amekubali. Ashakubali anapiga umalaya. Ndio maana niliwaambia ataenda tu akiingiza hiyo mboro yake kwa mashimo, atatoka na siafu. Umekubali? Jana ulipigwa simu na msichana akikuonyesha matiti asubuhi. Aongei. Aongei.
Guys, ni kafupi kabaya. Umeona amenipiga. Kama yeye anataka kuenda aende. Me that is my life. Kama yeye haezi date malaya, nimekubali mi ni malaya, basi mi ni malaya. Just go if you cannot date malaya. Na niambie kama yeye hakunipata hii TikTok. Kama yeye hakunipata hii TikTok. Kama ameanza kuona mapungufu yangu saa hii. Sasa zingine unajifanyanga anataka tu kuenda, anajaribu kuniekelea tu mashida, anataka tu kuniekelea mashida.
Hakuna kuwekelewa. Alafu yeye mwenyewe jana akasema aje, wasichana wakuja wafanye interview. Wafanye tukiwa huko beach tu, akamwambia nimechoka na atoka kwa nyumba yangu, kujeni mfanye interview.
Anakuanga hivyo guys.
Kanabo, hakuna vile utaniambia eti na nafanya hii na staki, ainibambi. Ainibambi. Mliona huko vile alinitukana eti ni lazima nisalimie mzungu, eti anipee baraka. Alikupea baraka? Tuanzie hapo.
Niwaambie, huyu alikuwa amekuja mission kwa maisha yangu, hakuna mapenzi alikuwa nayo. Juu kama mi nilikuwa natoka hivyo, hata ni job naendanga. Wacheni niwaambie, wale watu wameblock kwa hii account yangu, Dema anakuja hapa, hata ni job wengine wanatia. Ana block, anasema baby huyo ni nani? Ana block kwa TikTok, anaenda tena ana block kwa nini? Kwa WhatsApp, anawablock wote. Na ni watu wananiitia kazi. The end of the day nikitoka hapa nikirudi kwa hii nyumba, hata namwachia pesa, hata hezi nunua nyanya. Babe, tutakula nini?
Hajawahi niachia pesa, hujawahi niachia pesa kwa hii nyumba, ushaniachia pesa.
Tutakula nini?
Mkamba kutoka niingie kwa hii nyumba hajawahi niachia pesa. Nikimpigia simu nikimwambia lunch ananiambianga pika mchele. Unadanganya eti unaniachianga pesa. Ni siku gani ushaniachia pesa? Hujawahi. Hata niwaambie watu wenye na blocking. Kwanza tuanze na Michelle. Huyu Michelle kuna siku aliita Mkamba aende akalale huko. Akaenda huyo msichana akamuitia goons.
Nikaona chat vile wamechat. Hadi nikaenda nikamsema kwa Baba Viki. Na huyo msichana akatusi Baba Viki bosi. Mkamba alienda kwa msichana kulala. Hadi akaitiwa gunsi na huyo msichana karibu wampige. Kesho yake eti anakuja kuniambia niko na mgeni eti akuja alale huku. Kumbe ni ule Michelle eti akuja alale kwa nyumba. Eti anipeleke Eastleigh, nikamwambia mi story yako na Michelle najua chenye mnaendelea na hawezi kuja kulala kwa nyumba yetu. Aje. Huyo ni mmoja wenye na blocking ni yao. Mwingine akamtumia fare, anatoka Mombasa akuje Nairobi. Alimtumia fare Mkamba. Wakati nikapata chat, msichana ashafika Tao, anapigia Mkamba achukui simu. Hao watu kama hao ndio huwa na block. Namwambia koma, na hata ukiangalia tu hata tuingie DM yako. Wenye huwa na chat nawaambia koma bwanangu. Hivyo tu nawaambianga koma bwanangu na kupea block. Nikiona tu umeenda no, siwezi kaa eti mnakuenda naenda tena msichana anataka kuniibia bwana, huwa na wa block. Na kitu ingine sasa nikiwa block anani block, nikiblock anani block. Siku alienda birthday ya Kawira, alilala kwa msichana. Hata huwa nashuku ni kama huyo mama mwenye huyo mzee alipiga simu akasema bibi yake anaenda na Mkamba. Nilipata chat wamechati na msichana after ametoka kwa Kawira akaenda kulala kwa hiyo dem, sikujua ni nani. Hadi akamwambia niko nimefika hadi kwa gate nifungulie. Hiyo siku alilala kwa msichana. Asubuhi alifika hapa saa 3 ya asubuhi. Aliingia kwa nyumba na akatoka akaenda Kitengela. Pia nikatumiwa, sijui ni Kitengela ama ni Thika, nikatumiwa video akiwa na msichana wakishikana.
Iko wapi hiyo video?
Acha tuitafute. Na hata wewe uliiona. Na ukaniambia watu wanakuanga na mambo. Kumbuka.
Okay, wacheni aonyeshe hiyo video guys, ngojeni aonyeshe hiyo video.
Acha tu nitafute. Kuna mwenye aliituma. Kuna mwenye alinitumia hiyo video.
Ndio niwaambie shida yangu iko wapi. Wacheni atuonyeshe hiyo video.
Acha tu niitafute. Sio siri. Mkamba akitoka kwa nyumba ni wasichana. In the norm of nimetoka tu nikacheza mpira.
Ah, wacha atuonyeshe hiyo video.
Ameenda kukulana.
Unajua mimi sitaki kuongea sana, mseme mimi naongea.
Guys, hata kuna watu waliona hizo videos.
Naongea mingi.
Akiwa huko sijui ni Thika ama Thika. Akiwa na huyo msichana.
Nana, unajua venye ulienda kutafuta ticket, nilimpata akikiss msichana mwingine pia.
Oh, hata Mwitesa si tulimpata.
Nilimpata akikiss.
Tulimpata. Kwanza kwa kasichana, after tumefika, eti alikaambia Nana amefika songa.
Yeah.
Uliambia msichana hivyo.
Eh, kalisema Nana amefika titoka. Alisema Nana amefika toka.
After tumeenda nilimpata akiambia after tumefika mahali yako, aliambia msichana songa.
Yeah.
We,
Songa songa ni huyo.
Amefika. Ni ukweli hata hiyo siku
kipiganishi.
Huyo ndo alifanya
alikuwa na msichana.
Ngoja kipiganishi ameingia.
mpaka usilipiwe ticket ya VIP.
Huyu kipiganishi.
Si
Ali
Huyu ni kiharibu ndoa.
mpiganishi, ni ukweli.
haya, mimi nimeshuka.
Huyu ni kuharibu ndoa.
Ndoa. Ni
Nimeshuka
Hakuna
ukweli guys,
sitaki
ndoa ya Mkamba ashawahi support.
nilikupata na msichana.
Huyu ni kuharibu
haya.
Nilikupata na msichana na
ndoa.
By the way, Mkamba ni
Ngoja, ngoja.
tulikuwa tunakwambia msichana nikampiga.
cheater.
Nilikwambia.
Yeah, alikuwa na mkiss. By the way, ni ukweli Nana anasema by the way.
Na mimi nikamwambia msichana nitampiga.
Eh,
Akaambia msichana songa kando na nani amefika.
songa songa, Nana amefika.
Hiyo ni kiharibu ndoa, guys.
Haya, acha mimi nishuke.
Huyo ni kiharibu ndoa.
Wacha mimi nishuke.
Tulikupata. Hata kwa hiyo msichana ni sijui mbona nilikataa kuchukua namba yake. Tulikupata na hiyo msichana. Na kasichana kako tu kananiangalia vibaya.
Huyo anaitwa Prince Mwiti. Huyo ni kiharibu ndoa.
Na ni ukweli, si
Hata yeye alisupportingi Chichi akatoka kwa hii nyumba.
hivyo, lakini si nilikupata na msichana mkidansi na yeye.
Sasa guys, acheni niwaulize kitu guys.
Akikurombozea.
Acheni niwaambie hata hiyo story ya ticket. Acheni niwaambie hiyo story ya ticket guys. Tuliendanga hivi, sisi tulikuwa maguest kwa Queen Mom. Acheni niwaambie hiyo story ya ticket. Tulikuwa maguest. So kuna mahali ma TikTokers walikuwa wamekaa. So sisi tulichelewa, kapata watu washaingia. Juu tulikuwa event ingine ya nini? Ya hiyo nini? Inaitwa aje hiyo Lukuluku Pool. Tulikuwa hiyo event, so tukachelewa na tukameshwa juu hatuwezi angusha mama. Hatuwezi muangusha. So tukaenda kwa event tukiwa tumechelewa kitu kama saa 6 hivi usiku. Unaona? Kufika huko tukapata tukapiga ya Queen Mom hakuchukua simu but alinchat late.
Sasa nikaona Nana ako excited kuingia huko, Beba ako excited kuingia huko.
Nishaona kasichana ni yaka nilikazumu. Acha niwaonyesha huyu msichana alikuwa na dance na yeye. Nilichukua hadi video. Niliwapata nikaambia msichana acha ni zoom huyu msichana. Acha tu niwaonyeshe.
Sasa surely kudance na dem pia ni shida guys, na tuko kwa
Msichana anakulombozea na kwanza mwitia anasema alikupata ukikiss. Mimi nilikupata akikulombozea alafu ukamwambia kitu yenye ulikosea ni kumwambia eti Nana amefika. Nana amefika.
onyesha video.
Acha tu niwaonyeshe.
Onyesha video.
Ngoja.
Onyesha video guys, mniambie saa shida iko wapi.
Na sikubalingi tu makosa.
Aya, onyesha comment section ndio wataniambia shida iko wapi.
Haya, ngoja nikaonyeshe. Ngoja nikuonyeshe.
Yote mimi nashangaa.
Huyo msichana nilimpata after wameniona akamwambia Nana amefika.
Onyesha. Mwiti ndo ameshuka, onyesha. Onyesha hapo na lomboseo.
Ngoja sasa niwaonyeshe. Niliwapata ndo ni ukaniona ukakaambia Nana amefika, kakasonga kando. Acha tu kidogo tu niwatengenezea.
Sianze tu video mwanzo wajione.
Nataka niwaonyeshe video ni iko na nini giza. Nataka niwazumie msichana waone msichana ni mgani.
Waonyeshe video. Sasa ni nini si waonyeshe video.
Video na video niliwapata na
Si wamesema nilikuwa nalombosea mwanadada. Onyeshe video. Onyesha video.
ngoja. After ni story iko hivi, after nimewapata aliambia msichana Nana amefika, msichana akasonga kando.
Hata mimi sielewi hizi ni nini. Na sionyeshe. Sasa si umesema uko na video na rombosewa.
Kusonga kando na wewe sinyamazange, na wewe mtu akiongea hata sipunguzange sauti. Ai, tuko wawili kwa nyumba. Msichana alisimama kando. Kusimama,
Onyesha video tu kitu moja. Guys, Mwitia yuko ameenda.
ngoja tu niwaonyeshe msichana.
Onyesha.
Good. Na hii video ilichukua vibaya.
Onyesha mahali nalombosea msichana. Onyesha.
Na si ulikuwa unalombozea after nimefika, niliwapata akikulombozea. Then after umeniona akaambia awe na wewe nyamazanga na wewe.
Hebu hiyo video, si umechukua video? Acha kuonyesha sura ya watu, onyesha mahali narombosewa, onyesha video. Sasa unaonyesha picha, wanaonyesha sura ya mtu, onyesha video iende through waone. Sasa ni nini unaonyesha? Anaonyesha at face hapa, onyesha.
Hakuna kitu hapa, kuna kitu analenga chenye naongea. Anielewi. Anielewi. After nimepata akilombozewa na msichana aliniona na akaambia msichana Nana amefika. Msichana akajitenga kando. Hapo siku record. So nikaambia tulikuwa na rafiki yangu hapo kando mwenye tulikuwa live na yeye, nikamwambia acha ni zoom huyu msichana. Nikamchukua video. Msichana ananiona anakaa hivi, anazunguka hivi, Mkamba naye anamficha.
Na sionyeshe huyo msichana, si video ndio hii uko nayo.
Na sasa tutulie, ni nini?
Sionyeshe. Sasa unashindia kitu moja.
Na tutulie, ni nini?
Hebu niwaflipie kamera waonyeshe. Onyesha tu video.
Huyu tu mwenye atatokea hapa wa kwanza ako na dread.
Usifinye, wacha tu waone. Mniambie ni wapi na lombosewa.
Huyu sasa mwenye ako na hii dread.
Wacha wajione, si wanaona video.
Na si unyamazange mtu akiongea. Ni huyu.
Nionyesheni ni wapi.
After nimekupata akikulombozea ndo ulimwambia Nana amefika akasonga. Aka. Huyu ni yeye walikuwa analomboza na Mkamba huyu.
Niko wapi? Niko wapi?
Ulikuwa hapa, acha kuniuliza uko wapi, ulikuwa hapo. Aka.
Nionyesheni tu guys. Si mnaona video na ni yeye mwenyewe alichukua. Nionyesheni. Ngoja video iishe.
Unajua hata kulenga chenye naongea, unaelewa chenye namaanisha?
Unajua tunaenda na nini? Si ndio hiyo video.
Si kuenda na nini. Unaelewa chenye naongea, shida utaki unalenga tu. Nilikupata na after nimekupata ukaambia msichana Nana amefika kakasonga, ndo nikakazoom, nikakachukua video.
Umeona video ndio hiyo guys.
Wewe kubali tu.
Niambieni sasa.
Wewe shida yako ni wasichana. Nao watakuweka kwa shimo la teo. Sasa tu niwatafutie evidence ingine tu. Hey. Mnakataa kila kitu tu. Hebu kwanza nijibu hizo sindi zinatokanga wapi kwa mfuko? Zinatokanga wapi kwa sindi kwa mfuko kila siku?
Wewe ni kuenda tu ulikuwa unataka kuenda.
Hata kama si kwenda eti nilikuwa nataka kuenda, si kumtafutia mashida.
Unatafutia mashida tu. Tafutia nini?
Na Mkamba, hata niwaambie kitu moja. Mkamba kama kuna shida imetokea kwa nyumba, huwa namuita tunaongea, lakini yeye anasema anaanza, unaona vile mtu ana react kama last born. Hamwezi sikizana. Mara oh, mimi nimechoka, usiniambie, hamwezi solve anything. Anything. Michelle ni nani?
Unajua mi guys, kitu yenye na nini na shangaa na nani moja guys. Saizi mmenijua, Saizi tukienda mahali, nyinyi naendako kwanza, jana nilienda live na nyinyi guys. Kitu yenye tunasumbuania na yeye ni moja. Unaona ile una ni kama sasa we dem bwanako umetembea na bwanako. Asalimiwe tu na dem hi. Okay, bwanako maybe anafanya kazi fulani, ni foreman, ni fundi, amesalimiwa na dem fulani hi, yani like amejulikana kidogo. Amesalimiwa hi. Sasa na uko na yeye. Sasa ati wewe uache kando ya barabara, uache bwanako aende asalimie yule dem, waongeleshane, wewe ukiwa pale kando ya barabara. Unaona? Alafu bwanako akitoka hapa amekuja amekurudia pale, ushakasirika, amuongeleshani tena.
Michelle ni nani? Hebu mniulizie Michelle ni nani?
Ah,
Unaona vile amelenga.
hiyo ndio shida yangu na Nana. Yaani anachukulia vitu zote, hata vitu unaenda tu unasalimia mtu anachukulia tu serious.
Ameseviwa Michelle baby. Kitu ya kwanza ni acha niwaonyeshe. Unaona hiyo ya kwanza? Sijui kama mnaona. Huyo msichana wako hapo wa kwanza juu, huyo ameseviwa Michelle baby. Mmeona? Hebu anijibu huyo ni nani? Ameseviwa Michelle baby. Anijibu tu ni nani? Na huyo ni yeye alimuitia goons. Alienda kwa huyo msichana akamuitia goons.
Guys, okay, wewe unataka aje? What was your mission? Wewe ulikuwa unataka kwenda, unaenda.
Umeniita to solve. Umeniita to solve.
Unaenda.
Ni sawa, nitaenda.
Juu sasa
Ameniita to solve lakini hakuna kitu anakubali. Mi unaona ile siku nilimkosea hapa, siku yenye nilikuwa namwambia nirudishie pesa yangu. Mi nili cool down, nikakubali makosa na nikaomba msamaha. Hakuna kitu kizuri kama kukubali makosa. Inakuset free. Unakubali, yes Nana, nilikosea hii, ni sawa, nisamee. Unaniambia na wewe Nana, kuna mahali ulikosea, ulifanya hii na hii, nikubali ama nikatae, nikuombe msamaha. Mbona usikubali tu Nana, yes nilicheat. Yes Nana, niliongea hivi. Mbona ni nini ngumu hapa? Umeniita tu to solve, nimekubali. Umegeuka.
unajua sasa tutaishi kusolve kitu moja.
Hakuna shida, ni wewe. Sasa umesema huwezi badilika. So utaishi tu kulala na wamama nje kila saa tu, issue ya kulala na wasichana nje.
Sasa ngoja nikuulize. Okay, wacha shida yenye tunakosania hapa ni moja. Nisisalimie msichana kwa barabara. Hiyo nisisalimie.
Hiyo ni right, umsalimie. Hiyo sijakataa. Lakini akusalimia kama bwana ya mtu, weka boundaries.
Aje, nifanye aje? Like nimeitwa Mkamba, kuja unisalimie.
Aya, sasa tuanze hapo. Hiyo siku unaona, hiyo siku kuna mwanaume alinisalimia eti amekuja tu amenishikanisha hivi na ni mwanaume. Kuna mmoja ushaona akinifanyia hivyo? Kusalimia Mkamba si shida, lakini kukue tu na heshima, kukue tu na heshima, heshima tu, heshima. Kitu ingine ni hizi CD kila saa zinapatikana kwa mfuko. Hata kama hata saa hii useme nakulanga na Nana CD, unanikulanga na unaweka kwa mfuko ya trouser. Tuanzie hapo. Umesema unanikulanga na CD. Unanikulanga na unaweka kwa mfuko ya trouser.
But I thought tukitoka huko ulikuwa unataka kuenda, unaenda.
Oh, na si ndio umeniita hapa to solve. Si nilikuwa naenda, si ulisema niende. Guys, acheni tu niende. Acheni apige umalaya kazi kwake. Niliwaambia ukimwi si nini, ukimwi si homa eti utakunywa painkiller. Acheni tu afanye mambo yake. Unaona hata hizo vitu tumeongea ni ukweli, lakini analenga. Analenga. Kila kitu hapa naongea. Akitoka kwa hii nyumba, siku yenye mnaona hatuko kazi, akitoka kwa hii nyumba akibebana na hii mota nini hii baiskeli yake, anaenda anacheza pool. Akitoka kucheza pool kwa wasichana. Hata siku moja nilimfuata na hadi nikaonyeshwa mahali anaendanga. Na after kurudi kwa nyumba alirudi kitu saa 5. Na nikamwambia unaona hiyo place unaendanga, siku moja tu nitakufuata. Nitakufuata. So shida ya Mkamba ni hiyo tu, lakini ukimwambia asikii. Asikii, anapea wasichana kichwa, anawaentertain, wananitusi. Wananitukana. Kitu ingine unaona mka yangu mimi wasimnyimi. Na nikiona kama kuna mtu amefuka nini mipaka, nampeanga simu yangu namwambia ona. Lakini yake nikimpata tu anakimbia, ana delete messages. Iko hivyo.
Shida ni kucheat hapa. Shida ni wamama, hata si wasichana, hata wengine si wasichana wadogo, ni wamama wakubwa, ni wamama. Kila saa anatafuta tu na nani mbaya, anaenda tu anaongea kitu kidogo na nani mbaya, na nani mbaya, na nani mbaya, ndo nionekane mimi ni mbaya, na shida ni yeye. Tukienda beach hakuna vile utaniambia ni the same na hii nguo, ni na hii nguo. Hakuna vile utaniambia Nana tembea na hii nguo ikuwa hivi, na mimi najua naweza vaa kitu juu nifunge hivi. Yeah, hakuna vile unaweza nipanga kwa dressing yangu. Nilimwambia kuna kesho ya mtu. Tukienda beach na navaa hivi, mbona wananikombea na wasichana wengine? Ananikombea na wasichana wengine. Ana respect hakuna, ananitusi juu ya mzungu. Mzungu mwenyewe hamjui, ananitukana. Ananitukana. Kasema Nana atoke kwa nyumba yangu nilete nini Miss Mkamba 3, na nikamwambia ni sawa. Usiku tumekuwa tumelala, akatoka kwa nyumba. Nikiongea anasema mimi ni mbaya. Haina shida.
Tupandishe watu watano. Pandishe watu watano.
Mtu hawezi sema eti apiki yangu kwa nyumba. Mi kazi ya hii nyumba nafanyanga yote. Achangi pesa ya lunch. Akiniacha kwa hii nyumba achangi pesa ya lunch.
So unanunuanga.
Yeah.
Watu wanasema uende.
Na si nitaenda, kwani iko nini? Kwani kuenda iko, kwani ilikuwa shida? Si nitaenda. Nitapeni guys, acheni tupaki tuende. Nipe hiyo ring light. Acheni tu niende. Akubalingi, shida ni hiyo tu malaya. Kila saa tu amebebana na Cindy kwenda kukula wa mama huko nje. Siwezi kaa hapa niletee ukimwi mimi. Kutoka nizaliwe sijai kuwa na siwezi kuja kubebana na ukimwi nikiwa 21 years. Nitapieni guys. Nitapieni niende nitafute nyumba. Acheni tu niende nitafute nyumba. Nitapeni nipaki twende. Tapeni twende. Yeah. Naenda kutafuta nyumba huko juu. Hata beta tu nianzie hata ya kama ni ya mabati. Nikuwe tu na peace of mind. Kila saa tu Masindi, Masindi ameenda kukulana juu. Mtu ananidanganya ameenda kucheza game. Ameenda kucheza game. Ameenda kwa wamama. Acha tu tupack. Hakuna kitu napenda kama kuwa na peace of mind. Unakuwa tu na amani. Umenibeba ujinga siku mingi sana ukiona nikiwa fala. Unaambia na nani Dwanzi? Huyo msichana anaitwa Michelle. Hiyo siku alikuwa unataka kuja lale huku, ulimwambia aje na nani Dwanzi, acha ukuje ulale huku. Unanitukana tu mbele ya watu. Utanikumbuka tu. One day one time utanikumbuka. Acha nipake niende. Na usisahau uko na long way to go. Utazaa tu watoto wasichana. Utazaa tu watoto wasichana. Utazaa tu watoto wasichana. Haujapita hapo. Utazaa tu wasichana. Utawazaa tu. Hivyo tu unaona unafanyia wasichana wa watu tu. Unawatumia kama chombo. My friend. Utakuja ku regret. Acha tu niende mimi, sina shida. Mimi sina shida. Mama nitapieni. Acha tu niende, tutaenda na nyinyi. Nitaenda niweke nguo kwa juu, niende nitafute nguo yenye, nitafute nyumba yenye tu nitalala leo. Sawa. Acha niwapinie. Nitaenda tu nitafute nyumba yenye nitalala leo tu, hata kama inakaa aje.
Nitaanza maisha. Alingoja tu after nimepeana vitu zangu nyumbani zimeenda. Time nilikuwa na nyumba hakuwa anaongea mingi, lakini after nimepeana vitu nyumbani ndo ameanza mambo mingi. Anawaambia sina mahali pa kuenda, sina makao. Mungu halali. Atazaa tu wasichana, atapata familia. Atawahi pata familia tu. Na naomba Mungu tu hata ambariki na msichana mmoja. Gaza chini kupiga simu ina hang. Ngojeni tu nipaki tuende. Siwezi kosa place ya kulala. Kila siku tu stress, stress tu. Mtu akitoka kwa nyumba ameenda kupiga umalaya. Mimi akiniacha kwa hii nyumba mnaonanga tu. Nafanya kazi ya nyumba, naingia live tu nafanya kazi zangu. Hakuna siku tushibaki na yeye hapa akatulia. Ametoka ameenda kucheza pool. Pool yenyewe inamkula almost 5K. Mimi nilipelekwa na beshte yake akiniambia ambie Mkamba achane na pool. Aski 5K na ameniacha kwa nyumba hata bila 5 mia tu ya kununua lunch. Nataka kutreat wasichana wa watu hivyo, siku moja tu utaamka hivi, siku zinaenda. You are 31 years na siku zinaenda, siku zinaenda, siku zinaenda. Takuja tu kuregret siku moja tu, one day one time, one day one time. Kidogo tu, acheni kupiga simu inaanga. Inakuja mama nitafutishe nyumba hata kama inakaa aje, bora tu nikuwe tu niko safe. Haina shida, hata kama kuna maandamano nitakuwa safe tu. Acheni kupiga simu, walai simu ina hang. Kitu ngoja tu nitakupigia tuende. Taenda.
Shida ni umalaya. Hmm?
So thank you So much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.